Video ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wengi sana wa mziki Afrika Mashariki, Afrika na Tanzania, imetoka wimbo wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide kutoka DRC Congo, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Wa. Ilitoka audio, watu wakazungumzwa mambo mengi sana kuhusu audio ya ngoma hiyo ya mwanamuziki mkubwa sana Afrika, Diamond Platnumz. Kila mmoja alizungumza lake kutokana na ngoma vile ambavyo ipo, lakini wapo ambao walisema kwamba ngoma ni kali mno, lakini wapo ambao wakaja wakasema kuwa nyimbo mbona kama ya kawaida hivi. Lakini Diamond Platnumz kuna vitu siku zote katika mziki wake huwa ana vitarget, hafanyi kazi hivi hivi, huwa ana vitu vyake ambavyo ameviwekea target. Tumeona moja kati ya kolabo ambazo zilifanya na watu wengi sana zikaja zikawashtua sana ni kolabo ambayo alifanya na Innoss'B kutoka Congo. Lakini leo hii anakuja kuachia video ambayo amefanya na Koffi Olomide, mwanamuziki mkongwe na mkubwa barani Afrika na mwenye heshima kubwa sana. Lakini ilivyotoka watu wengi audio waliichukulia kawaida, lakini kama watu wengi wanavyodhania kwamba ama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz huwa kwenye video hafanyi makosa kabisa, huwa hafanyi makosa, huwa pana ambapo unakutana naye kwenye video, na watu wameona kichupa kipya cha Wa, nyimbo ya wanamuziki hawa wawili ikiwa imetoka na shughuli yake sio ya kawaida. Ukiangalia kwenye video utagundua creativity ambayo imetumika na hawa wasanii ni kubwa mno, ubunifu mkubwa mno mno. Ukija kwa director Kenny ambaye ameshuti hii video, lakini ukija kwa designer ambaye amewavalisha wote humu ndani, madancers, wasanii, ametisha mno mno. Lakini location pia ni location moja hivi za kizazi sana, za kinyama sana sana sana. Labda hii ni nini hasa Diamond Platnumz kuwekeza zaidi kwenye video kuliko kwenye audio? Kuna kitu gani ambacho Platnumz anakiangalia? Kwa sababu wapo wasanii wa Tanzania, Afrika Mashariki ambao wanashindwa kuwekeza zaidi kwenye video. Wapo wasanii ambao wanaweza katoa audio ikawa kali sana, kubwa mno, lakini ikaja kuangusha kwenye video. Na kama tunavyojua ulimwengu wa sasa hivi watu wengi wanadili na video kuliko audio. Watu wengi wanataka kuona nini ameivaa, nini amecheza, vipi vipi amefanya kutokana na kipande hicho ambacho amekiimba hapo. Ni kitu ambacho Diamond kinampa uthamani mkubwa sana, kwa sababu inavyoonekana Platnumz yuko radhi hata kwenye audio asifanye vizuri, ila aje kuua kwenye video. Ngoma ya Wa tumeona ni ngoma kali, japokuwa maneno mengi sana yamezungumzwa. Audio ni kali, video ni kali, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimekuwa surprise sana ni vile ambavyo video ipo, madensa wa kutosha kabisa, lakini pia hata Koffi Olomide ameonyesha vitu vyake ambavyo ukiangalia kwa umri wake wa Koffi Olomide na vitu ambavyo ameviimba humu ndani na mavazi ambayo amevaa humu ndani, unaweza kuona da, hivi mzee huyu ni mzee kweli ama kama anakuja kuja hivi kwenye miaka 30 na ngapi, 30 na ngapi hivi, kumbe umri wake umekwenda. Lakini ni maisha ya kisanii. Maisha ya kisanii kila siku unatakiwa uje update, hata kama umri unakwenda, lakini unatakiwa uende na soko vile ambavyo lipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona hapa kwa Koffi Olomide. Ameweza kuenda na wakati. Kuna kipande fulani amepiga suti moja matata sana akiwa na kina Mose Iyobo, kina Bajuni, madensa wale wa Diamond Platnumz. Lakini ni ngoma nzuri kwa sababu ukiitazama haishi hamu. Haishi hamu ya kuitazama kutokana na ubunifu mkubwa ambao umetimiwa humu ndani. Labda ndiyo kitu pekee ambacho tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa ajivunie katika ubunifu wake, katika vile ambavyo anakuwa anafanya kwenye video zake. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Diamond ameshinda ni kuwa na director mkali mkubwa kama director Kenny ambaye anafanya kazi zote za Diamond kwa sasa hivi na anaifanya kwa umakini mkubwa sana na kwa uwezo mkubwa sana kutokana na vile ambavyo sasa hivi jina lake lilivyokuwa kubwa. Lakini pia ameweza kufanya kazi na msanii Diamond kama mkubwa na kuaminiwa, na ndio hivyo tunaona ngoma kali ambazo zinatoka kama hivi. Lakini tukija kwenye upande wa video, ukija kwenye madansa utaona kwamba vipande vingi vingi wamebadilisha sana style, hawakubezi sana kwenye engo moja, yani hawakubezi sana kwenye location moja. Tunaona nyimbo nyingi sana ambazo huwa zinatoka, utaona msanii ametumia muda mwingi sana kwenye location moja kushuti video, yani sehemu moja. Lakini hii imekuwa tofauti, japokuwa zinaonekana kama locations Imebadilika, lakini pia hata mavazi nayo pia imebadilika. Ukiona kuna sehemu imevaa mavazi meupe, lakini utaona kwenye sehemu fulani wamevaa mashati yenye mistari stari meupe na nyekundu. Lakini ukija kwenye location nyingine utaona amevaa kofia fulani hivi nyekundu. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho amekitumia humu ndani, na hii ndio biashara ya mziki ambayo watu wengi wanaitaka, kuwekeza kwenye video na audio ili mradi kufika mbali. Moja kati ya kitu ambacho kimempa umaarufu mkubwa sana Diamond na watu kumpenda zaidi ni kuwekeza kwenye mziki, hasa hasa video. Na hichi kitu ndio kinamtofautisha Diamond na wasanii wengine. Sio kwamba Tanzania hakuna wasanii ambao wanaweza kuimba kumzidi Diamond Platnumz. Wapo wengi mno, lakini tofauti Diamond anakuambia anakuja kukuzidi kwenye budget. Yaani kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa sana lakini ukashindwa kuweka budget ya kutosha mradi kuweza kufanya video kali. Tumeona Diamond kipindi anaanza kujipambania kufika paka hapa, alipitia kwa madirector tofauti tofauti, alipita kwa kina Godfather, alipita kwa kina madirector wengi wa nje ya Tanzania, Afrika na pia hata Europe, imradi kutafuta ukubwa, lakini baadaye kuja kumpata Kenny na kumuongezea vifaa ambavyo sasa hivi vinatoa quality video, imekuwa ni kitu kikubwa kwake, na hichi kitu ambacho kinahitajika wapongezwe sana. Moja kati ya ngoma kali ambayo sasa hivi ina make headline kila kona ya Afrika ni nyimbo ya Wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Labda tutegemee itaenda kuvunja record ya nyimbo ambazo zimetoka mwaka 2020 katika ngoma zote ambazo zimetoka kwenye hit song. Tuone huko YouTube kitu gani ambacho kitaenda kufanyika. Lakini kwenye audio ya Wa ni audio ambayo imekaa namba moja on trending kwa muda mrefu sana. Labda tutegemee pia video iende ikakae pale namba moja on trending kwa muda mchache sana kutokana na nguvu yake, maana ni muda mfupi imetoka, lakini watu wengi sana wameenda kuiview pale YouTube. Kwa hiyo tuangalie kitu gani ambacho kinakutokea. Inaweza ikaenda kuvunja record ya nyimbo ambazo zilikupostiwa kwenye YouTube ya Diamond Platnumz ama vipi? Kwa sababu record ya kwanza inashikwa na nyimbo ambayo amefanya na Innoss'B, Yope Remix, ndio inashika kwa nyimbo ambayo ina viewers wengi sana katika YouTube ya Diamond Platnumz. Ngoma ndiyo hiyo wa video Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kama bado hujaisikia, unaweza ukapita pale kwenye YouTube ya Diamond Platnumz kwenda kusikiliza ngoma kali sana ambazo sasa hivi ndio habari ya Afrika. Tuliona nyimbo nyingi sana ambazo zilitikisa Afrika, Yope, lakini pia hata Jerusalema ya Master KG imetikisa sana Afrika na kutazamwa na watu wengi sana. Sasa mzigo mwingine huu hapa Platnumz Simba Dangote amekudondoshea. Unaweza ukaenda kuitazama kuangalia kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Ubunifu, creativity nzuri ambayo imetumika kwa pande zote ambazo wameshiriki kwenye hii video, ubunifu wa mavazi, lakini pia location ambazo zimetumika hapa ndani, director Ken ametisha, lakini pia Charlotte za kutosha pia ziende kwa producer, na mzungumzia Liza Kamix Liza kutokana na vitu ambavyo vimefanya. Ni ngoma kubwa sana, japokuwa watu walikuwa hawakuizingatia kutokana na mapigo ya mziki wenyewe, kwa sababu wa Bongo kuna mziki wetu ambao tumeuzoea, lakini hapa umekuja mziki ambao ni tofauti na ule ambao tumeuzoea sisi. Pengine labda wabongo hawajaelewa, lakini itaeleweka zaidi nchi kama Burundi, Kongo ambako mziki huu ndo umetawala sana. Sasa kitu kikubwa ndo hicho wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, video ipo pale, nenda kaitazame, kisha acha comment yako, umeionaje hiyo ngoma, ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Ngovi TZ.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.